Wanawake askari wa kitengo cha usalama barabarani katika wilaya ya Arusha wameungana kwa ajili ya kutoa msaada katika kituo cha watoto yatima kinachojulikana kwa jina la Habashabi Orphanage Center kwa lengo la kuwafariji watoto wanaoishi katika mazingira hayo, ambapo wakati wakitoa misaada au zawadi hizo, kamera za Ayo TV pamoja na millardayo.com zilimnasa askari ambaye alikuwa anatoa chozi kama ishara ya kuonyesha hisia zake kuhusiana na mazingira ambayo watoto hao wamekuwa wakiishi.
Kwanza jina langu naitwa Assistant Inspector Harriet, ni mchaji wa WP wilaya ya Arusha kwa upande wa kikosi cha usalama barabarani kama tunavyotuona. Sina mengi ya kusema, nyuso zetu zinaonyesha the way tulivyo na furaha na amani moyoni kwa kuwepo siku hii ya leo. Na kwanza kabisa tunatanguliza salamu za shukrani kwa kukubali ombi letu la kuwepo hapa siku ya leo. Kwa kweli tumefarijika tukiwa kama wamama na kama wazazi pia, kama mnavyotuona mbele yenu. Pili, familia ya kipolisi imeonelea siku ya leo tuweze kuungana na nyie kwa ajili ya kutoa sadaka yetu pamoja na mfungo wa Ramadhani unaoendelea. Kwa hiyo tumeweza kujichanga tulichojaliwa. Kuna wengine ambao hawapo hapa walitamani tuwe nao leo siku ya leo tuweze kuwakilisha sadaka yetu pamoja, lakini kutokana na majukumu ya kazi sisi tuliobahatika kupata nafasi ndio tumekuja kwa ajili ya kutoa sadaka hii. Sadaka inajielezea kama mnavyoonekana hapo mbele yenu, ni kidogo, lakini nafikiri kama ni sadaka kitawafaa. Sisi kama familia ya kipolisi huwa tunashiriki pamoja na kazi zetu, huwa tunashiriki katika shughuli za kijamii kwa shida na raha. Kwa hiyo leo tumeona, naona ni sehemu ya, naweza nikasema ni raha. Kuwepo tu na watoto kwetu ni faida kubwa na ni mapenzi, matendo ya huruma mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwasimamia pamoja na nyie wamama ambao mnawatunza watoto hawa. Wengi wapo wamelia, lakini haya machozi yasiwatishe, ni ile hali tu ya furaha imepitiliza. Kwa hiyo tunawapenda, tunawashukuru kwa kutualika. Endelee kusaidia hawa watoto, watoto ni wetu wote, kwa sababu hawa watoto wetu nao wangependa wawepo na wazazi, na sisi kama ni jamii ndio tunasimama badala ya hao wazazi wao ambao hawako nao.
Kwa majina yangu naitwa Leticia Julius, na ninapenda nitangulize shukurani kabla sijamtanguliza Mwenyezi Mungu, na niwakaribishe karibu sana nyumbani Abashabi kwa watoto wetu. Karibu sana kwa kutupenda, maana najua kwamba mmependezwa nasi. Siku ya leo ni siku njema, kipindi ambacho ni kipindi kimekuwa kizuri, kipindi cha Kwaresima kikaenda kikaungana na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wenzetu. Naona kama ni kitu ambacho Mungu amekiunganisha na mkaguswa kuja kufanya majitoleo mazuri. Fungu lililo jema ni kuwasaidia yatima na wajane. Nimewaona kwa wale Wakristo wa Katoliki, nimekuwa Simoni wa Kirene aliyemsaidia Bwana Yesu kubeba msalaba wake mpaka kuufikisha pale Goligota. Kwa hiyo napenda nitangulize shukurani ya pumzi na uhai ambaye ametupatia Mwenyezi Mungu kutufanya tuwepo. Ametupenda mno. Wengi sana mwaka jana tumewapoteza. Mwaka huu mimi ananikutanisha na nyuso ambazo nakutana nazo mara nyingi barabarani. Yaani nimefurahi sana jinsi ninavyowaona, jinsi mlivyo. Mko smart, mnapendeza na bado Mungu anawatia nguvu.